Mimi ninaitwa Godfrey Patrick Butamanya, ni mwenyekiti. Ndio nimechaguliwa sasa kwa sababu umoja umeanza leo, ndio nimebahatika kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa kwanza wa umoja watu wanatoka Kagera wanaishi mkoa wa Manyara wanaitwa ABAGAMBA KAMO. Sasa lengo letu kubwa, mengi yamezungumzwa, sasa kuna kipengele cha majanga. Kipengele cha majanga tulikiweka tukiwa na maana kwamba katika maisha ya mwanadamu lolote linaweza likatokea. Kuna majanga ambayo yanaweza yakatokea kama mafuriko, nadhani umeona kilichotokea kule kama Hanang kule Katesh. Kuna majanga yalijitokeza katika mazingira ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo mwenzetu akipata changamoto kama zile, hatuwezi kumwacha peke yake, lazima tuwe naye, tusimame naye, na ndio maana ya kuongea lugha moja. ABAGAMBA KAMO ni watu ambao tunaongea lugha moja, lugha ya kufanana. Kwa hiyo mwenzetu akiwa na shida, tuhakikishe kwamba tunashikamana naye mwanzo mpaka mwisho. Majanga ni sawasawa kama unavyoona msiba. Unajua msiba wakati mwingine haupigi hodi kwako. Hata majanga pia yanaweza yakakutokea wewe bila kutarajia. Leo unalala mzima, kesho unaamka ukiwa na majanga pia. Kuna ajali zinaweza kujitokeza, mtu anasafiri yuko barabarani akapata ajali mbaya sana, anahitaji msaada. Mtu anaweza kuunguliwa nyumba akahitaji msaada. Kama tutakuwa naye kwenye kikundi chetu cha ABAGAMBA KAMO, obviously tutamshika mkono. Kwa hiyo eneo la majanga tunalofikiria kulizungumzia kwa mapana yake ni kwa namna yale majanga ambayo wakati mwingine hayatengenezwi na mwanadamu, yanakuja kwa bahati mbaya. Kuna majanga mengine yanatokea kwa mfumo wa hali ya hewa, hivi mvua ikinyesha, kuna majanga kama ajali, kuna nyumba kuungua na kadhalika. Tumeanza kwa kishindo kikubwa sana. Na hili wazo nililianzisha mimi. Siku zote nimekuwa nikitamani sana tuwe na umoja wa watu wanaotoka mkoa wa Kagera, lakini wanaoishi mkoa wa Manyara, bila kujali unatoka wapi. Kateshi, sijui uko wapi, uko Mbulu, uko Kiteto, uko Simanjiro. Tumetamani kuwaunganisha watu wa Kagera wote kwa umoja wetu wanaoishi mkoa wa Manyara. Kwa nini sasa? Ninatamani siku nikiondoka kwenda Simanjiro, nijue kule kuna ndugu zangu. Kama nina changamoto nijue kuna mtu wa kunisaidia. Nikiondoka nikaenda Kiteto kule nijue kuna ndugu zangu. Nikiwa na changamoto waweze na wenyewe pia wakija hapa mjini wajue kuna ndugu zetu hapo. Kwa lengo letu ni kutengeneza network ya kuhakikisha tunakuwa pamoja na tunakusanyika pamoja kama watu wanaotoka mkoa wa Kagera.
Naitwa Meneja Bechumila Biase, ni makamu mwenyekiti mwanzilishi wa umoja wa ABAGAMBA KAMO mkoa wa Manyara. ABAGAMBA KAMO mkoa wa Manyara ni umoja ambao umeanzishwa kwa ajili ya watu kutoka mkoa wa Kagera wanaoishi Manyara. Kwa kweli leo ndo tulikuwa na uzinduzi, tumefanikiwa, tumeongelea mambo ya katiba, katiba imeenda vizuri na nadhani watu wamefurahia kuanzisha umoja huu au kikundi ambacho tunategemea kitakuwa na maendeleo na kitafanya kazi vizuri. Lazima tumetaja na sifa za mwanaumoja. Mwanaumoja tumesema ni mtu aliye hiari, lakini au anatoa ka mkoa wa Kagera. Inawezekana kwenye familia bwana ni mzaliwa wa Kagera, mama ni mzaliwa wa mkoa mwingine, lakini kwa sababu huyu mkoa wa Kagera basi ndo atajiunga. Akishajiunga ndo kwenye mkutano, kama mkutano inabidi ahudhurie yule ambaye ni mzaliwa wa Kagera, lakini kwenye get together basi wote watahusika kama wana umoja.
Jina langu ni Mlokozi Honoratus Rumuhereire, ni mtumishi katika halmashauri ya wilaya ya Mbulu, na leo nimejumuika katika mkutano wa kwanza wa uzinduzi wa kikundi chetu cha ABAGAMBA KAMO mkoa wa Manyara. Ni kikundi ambacho kinajumuisha wakazi kutoka mkoa wa Kagera ambao wanaishi mkoa wa Manyara, na kina lengo kabisa mahususi la kutukutanisha wote kwa pamoja kwa ajili ya kusaidiana katika mambo mbalimbali yakiwemo sherehe, misiba, majanga, magonjwa na kadhalika na kadhalika. Lakini nia njema kabisa ya kikundi chetu ni kuhakikisha kwamba wana Kagera walioko hapa tunatambuana na kuonyesha ule ushirikiano ambao ni kiini kabisa cha watu wa kutoka Kagera. Na kwenye kikao chetu tumejadili mwongozo kwa maana ya katiba yetu ambayo itatuongoza katika kutekeleza majukumu yetu ya kila siku kwenye kikundi chetu. Na mpaka sasa tumefikia pazuri na tunamuomba Mungu ishara huu umoja unaweza ukasimama kwa miguu minne na hatimaye kufanikisha yale ambayo tunalenga kuyafanya. Ndugu mwanahabari, nikuambie kwamba Kagera ni mojawapo ya watu ambao ni ina watu ambao wana umoja, ina watu ambao wanatoka kwenye society ambazo ni feudal societies, Na ukiangalia feudal societies ni jamii ambazo zimeishi kwa ujamaa na kwa umoja. Kwa hiyo tunapokuwa sehemu yoyote ile ya nchi hii, hasa hapa Manyara, bado tunaendeleza ule upendo ambao tuko nao kutoka kwenye maeneo yetu. Kwenye umoja huu mimi ni katibu wa umoja wa Bagamba Kamo. Kama ulivyoona, wajumbe wote kwa kura zote wameweza kuniamini na ninawaahidi kwamba nitahakikisha kwamba nasimamia na kutekeleza katiba inavyotaka nitekeleze majukumu yangu.
Kwa majina naitwa Aisha Elias Ibrahim, ni mzaliwa wa Bukoba. Kwetu natokea kijiji Mishenye, kitongoji Mishenye, tarafa ya Rubale, kata ya Butelankuzi, wilaya ya Bukoba vijijini. Niko hapa Babati. Leo tulikuwa katika shughuli ya kuanzisha umoja wa Abagamba Kamo wanaoishi mkoa wa Kagera. Tumefanikisha jambo hili la uzinduzi wa umoja wetu, na mimi nimeteuliwa kuwa katibu msaidizi wa umoja huu. Naamini kwamba nitawezesha umoja huu na tutaweza kusonga mbele katika kipindi chetu cha miaka 3. Lakini umoja wetu upo katika lengo la kusaidiana katika shida na raha katika kipindi chote ambacho tutakuwepo katika mkoa wa Manyara. Tunataka kusaidiana katika shida, katika majanga, katika sherehe, tuweze kuwa wamoja kwa sababu tumetokea mbali, tuko mkoa wa ugenini. Tunataka kusaidiana na kuweza kuweka mambo vizuri ili wote wajisikie wako nyumbani japo wako katika mkoa wa Manyara.
Kwa majina naitwa Anameli Garibona, ni mzaliwa wa Kagera na mimi ni mmoja wa wanachama wa kikundi cha Bagamba Kamo mkoa wa Manyara. Kwa kweli leo nimefurahishwa na kikao hiki. Ni kikao cha kwanza kabisa tumeunda umoja wetu kwa lengo la kusaidiana katika shida na raha. Lakini kikao cha leo kimekuwa ni kizuri sana na cha kupendeza sana, kwa maana hata viongozi wetu ambao walikuwepo wa muda wameweza kuandaa vizuri na wametuongoza. Tuna matumaini katiba hii ambayo tumeiandaa leo itatusaidia kutuongoza na mwisho tutafikia malengo yetu. Asante.